Serikali ya mtaa Mhongolo halmashauri ya manispaa ya Kahama mkoani Shinyanga imesema kikundi cha Bajumelo kinachojihusisha na usafirishaji wa abiria kupitia bajaji kimenufaika na mkopo unaotolewa na halmashauri, ambapo kimetoa saruji mifuko 10 kwa ajili ya ujenzi wa kituo cha afya Mhongolo kutokana na manufaa hayo. Emmanuel Nangale ni mwenyekiti wa mtaa huo, huyu hapa anafafanua.
Kuna watu wanasema halmashauri hawatoi hela za mikopo. Basi kikundi hiki ni kikundi mojawapo kinachonufaika na ile 10% ya mikopo inayopatikana halmashauri ya mji wa Kahama. Kwa hiyo uongozi wangu utambue hiki ni kikundi mojawapo cha watu waliokopeshwa fedha hizo na wananufaika nazo na wameguswa mpaka wakaamua kutuchangia maendeleo yanayoendelea kwenye kata hii. Karibuni sana.
Hatua hiyo ikaungwa mkono na afisa maendeleo ya jamii manispaa ya Kahama Robert Kwela wakati akipokea mifuko 10 ya saruji yenye thamani ya shilingi 200,000.
Kwa mimi kama msimamizi wa sekta ya maendeleo ya jamii, kazi yetu moja kubwa ni utoaji wa elimu na uhamasishaji wa wananchi kushiriki kuchangia miradi ya maendeleo. Sasa vijana hawa kabisa kutoka moyoni ni washukuru sana, kwa sababu wametimiza jukumu lao kama wananchi kuchangia kwenye miradi ya maendeleo. Moja ya kipaumbele kata ya Mhongolo kwa sasa hivi idadi ya watu imeongezeka sana. Sasa umuhimu wa kuhitaji aidha kituo cha kutolea huduma za afya kama ni kituo cha afya au zahanati hakiepukiki. Ukiangalia wananchi wa hapa huduma wanapoipata, hospitali ya wilaya ni mbali, kituo cha afya Nyasubi ni mbali, labda ukiacha kama kuna vituo vingine vya watu binafsi hapa. Kwa bado naona umuhimu wa kipaumbele hiki ambacho sasa wameamua kwenda kutekeleza na wameanza wao kama wananchi. Sasa sisi kwetu hii ndio tija. Tunaamini zaidi. Kwa nitoe tu shime kwa wananchi na viongozi wa Mhongolo kwamba vijana hawa wameanza, na kwa heshima kubwa sana nimekuja mimi mwenyewe mkuu wa idara. Sisi mifuko 10 hii ina thamani kubwa sana kwetu. Hatuangalii thamani ya msaada waliotoa au mchango wao kwenye mradi wa maendeleo waliotoa. Tunaangalia thamani ya utayari na utashi wao wa mioyo.
Afisa mtendaji wa kata ya Mhongolo Boniface Kisimbu pamoja na afisa maendeleo ya jamii kata ya Mhongolo Elias Moshi wanabainisha.
Lakini umoja ambao mlionao muendelee kuwa nao. Vile vile siku zote kwenye vikundi vingi waga vidumu kwa sababu aidha ya makundi, masengenyo mengi kwenye vikundi au kutokuwa na sauti moja katika vikundi au viongozi wanapokuwa sio wazuri. Niwapongeze sana wana Bajumelo, karibuni sana kwa awamu nyingine.
Kwa hiyo hao vijana tumewafadhili jumla, sisi kama halmashauri tumewafadhili jumla ya shilingi milioni 15. Kimsingi ni vijana wenye nidhamu, ukiwaelekeza kitu wanafanya kama vile ulivyowaelekeza, na kwa kweli sisi tuko tayari na tutaendelea kuwaunga mkono kadri ambavyo itakavyowezekana.
Katibu mtendaji wa kikundi hicho Baraka James amesema kuwa kutokana na mkopo wa halmashauri shilingi milioni 15 mpaka sasa wananufaika nao kupitia mradi wa bajaji 4, huku wakitoa ahadi kuhamasisha vijana wajiunge kwenye vikundi.
Afisa maendeleo akatupokea vizuri, akatupa mwongozo, then kikundi tukakisajili kikafahamika kiserikali. Baada ya hapo ndio tukasogea tena kwa mara nyingine kuomba fursa zinazopatikana serikalini. Afisa maendeleo akatushauri kwamba kuna fursa 1, 2, 3 ikiwepo na hiyo ya kukopa, ya kukopeshwa kwa vikundi ambavyo tayari vimesajiliwa kisheria. Baada ya afisa maendeleo kujiridhisha na mwenendo wa kikundi na baada ya ofisi ya kata na jopo zima kupokea proposal yetu, wakafikisha eneo husika. Mwisho wa siku halmashauri ikatupatia mkopo wa shilingi milioni 15. Tunashukuru katika hiyo milioni 15 tumenunua bajaji. Mpaka sasa hivi tunavyozungumza kikundi kina bajaji 4 ambazo zimesimama vizuri, zina muonekano mzuri na bado ni nzima kabisa. Na mpaka dakika hii tunavyozungumza mkopo tumeumaliza na bajaji ni mali yetu sisi kama kikundi. Yes.
Nikiripoti kutoka eneo hili la kata ya Mhongolo wilayani Kahama mkoani Shinyanga, naitwa Paulo Kayanda Kahama TV,